Leo tuko siku ya 30 na ni siku ya kuhitimisha. Kuna mambo ambayo Mungu amenionyesha, nitayaongea na nitayaongea ili tujifunze na tupige hatua. Ni bora kuwa na kanisa au kuwa na huduma ambayo mtumishi wake anaonyeshwa kuhusu wewe, hata kama itakuwa ni chungu, lakini inaokoa, kuliko kukaa kwenye huduma au kanisa ambalo mtumishi wake ni kipofu, mlango mfungua watu waingie. Sawa. Kuliko kukaa kwenye kanisa ambalo mtumishi wake ni kipofu, haoni, na mtumishi asipoona ni hasara kwenu ninyi na kwa kanisa. Na ndio maana yako makanisa ambayo ukienda na usipoenda ni sawasawa tu, lakini ukija hapa Huduma ya Kristo, unapoingia mlangoni hivi ukatoka, haurudi vile vile, unarudi vingine. Kwa sababu gani? Mungu ametupa kuona. Lakini pia hata kama nitakuwa sijaongea kuhusu habari za unabii, kuna jinsi fulani unafunguka, unaanza kuelewa, unakuwa na upeo mkubwa, unakuwa na akili kubwa. Kuna jinsi fulani hivi, hata kama hautafunguka kwa upeo, lakini kuna nguvu za Mungu unazichukua hapa. Baada ya hapo unaona maisha yanakuwa mepesi. Kwa sababu gani? Ulipoingia pana nguvu za Mungu. Haleluya. Lakini pia anasema kwenye Ibrania ile sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 13 kwamba kuna chakula cha watoto na cha watu wazima. Watoto wanapewa maziwa, lakini mtu mzima anapewa chakula kigumu. Mtu mzima ni yupi? Ni yule anayejua kupambanua mema na mabaya. Mtoto hajui kuchambua. Mtoto naweza hapa nikaongea kitu yeye akajumuisha vyote, lakini mtu mzima anajua kupambanua. Kama mtumishi hapa ameongea neno limenichoma, lakini nia yake ni njema, ananisaidia. Mtoto nimeonewa. Nimeonewa. Sawa sawa, eh? Naanza kusema kwa sababu kuna vitu nitavisema, nimeonyeshwa leo. Haleluya. Lakini pia nitaongea pia kwa taifa, kwa nchi yetu ya Tanzania. Kuna watu mnachukulia kawaida, na ndio ambayo inapelekea sasa nchi inaingia kwenye matatizo. Haleluya. Sisi watumishi wa Mungu tunajishusha sana, na inatakiwa tushuke sana. Mimi hata kama Mungu ataninua kwa kiwango gani, natakiwa nishuke, nikae huku chini, nishuke huku, ili tuweze kufanyaje? Kuelewana na kila mmoja amkute Mungu. Nijishushe kwenye familia yangu, kanisani, kwenye nchi na kila mahali, niteremke ili Bwana ainuke, Mungu ainuliwe. Sasa kule kushuka, kuna baadhi ya watu katika nchi sasa kwao ndio kama nafasi au fursa ya kufanya wanavyotaka. Kweli, kwa sababu sisi tuna tabia ya kushuka, ndio pale Mungu sasa anaipiga nchi. Mungu anafanyaje? Anaitandika nchi sasa. Watu wanaonewa lakini hawana cha kufanya. Mungu anaruhusu tu, acha waonewe, kwa sababu kuna mtu wangu huku amefanya vibaya. Naomba kabla sijaingia kwenye huu nabii ambao nimeona, na kila mtu hapa sasa unisikilize vizuri, na hata kule kwenye YouTube usikimbilie kuskip kwenda mbele, kuforward. Nisikie kwanza hapa, alafu mtanielewa. Kuna watu Bwana ameniambia niwaombee rehema leo kwamba wasamehe, samehe. Kama nia yako ni ya dhati, unataka hao watu wainuke, wasamehe, samehe. Sasa mnisikilize, kuna hiki kitu kinaitwa dhambi. Sawa sawa, eh? Dhambi kulingana na Biblia kuna dhambi na nini na makosa. Sawa sawa, eh?
Si mimi nasema, ila ni Biblia inavyosema. Kitabu cha Agano Jipya, kuna dhambi, kuna makosa. Yesu anasema hivi kwenye ile sala, utusamehe makosa yetu kama nasi tunaposema waliotu tukosea. Kwa hiyo makosa unasamehewa tu kama ambavyo wewe unamsamehe mke wako, mume wako, Mungu naye anakusamehe. Hajasema utusamehe dhambi, hajasema. Kasema nini? Makosa. Kwa nini makosa? Kwa sababu wanadamu sio wema. Yesu alimuita mwema, akasemaje? Msiniite mwema, aliye mwema nani? Baba yangu aliyoko mbinguni. Mwema ni nani? Ni mtu ambaye anaweza akawa mkamilifu kwenye engo zote, mkamilifu ndoa, mkamilifu watoto, mkamilifu afya, mkamilifu fedha, mkamilifu akili, mkamilifu yani kila kitu. Hakuna mtu wa hivyo, hakunaga duniani, hakuna. Asitokee mchungaji au nabii akwambie hivyo, mwongo, mwongo kabisa. Kuna vitu unapungukiwa, ndio maana umekuja hapa, wanahitaji mimi nikujazie. Kuna vitu hata mimi niko hapa napungukiwa na kuhitaji wewe unijazie. Hata juzi kipindi cha nyuma hapa, kuna changamoto kidogo nilipita kwenye familia na ndoa. Nilipita, Ibilisi alipita kwenye ndoa yangu akachanganya vizuri sana, yani akavuruga haswa, lakini nilitulia. Lakini Bwana, kuna watu hapa aliwainua, si ndio? Wakawa ni sehemu ya kutoa neno lenye munyu, neno la neema kabisa. Wengine kabisa wakaongea hata na mke wangu, kama nani, hebu hivi, naelewa eh? Tunahitajiana, naelewa vizuri eh? Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Umefungua? Mchungaji, nikiandika maandiko hapa nitakuwa tayari wewe umeshaandaa. Yohana wa kwanza, yaani wewe una kazi mbili ya kusikiliza na kufungua andiko. Hebu soma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Hebu soma tu.
Mstari wa nne inasema, Kila atendaye dhambi afanya uasi,
Ehe. Kila kila atendaye dhambi anafanya uasi. Ehe.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi nini? Tafsiri ya dhambi sio makosa. Siongei mimi, sawa eh? Ni ile andiko linasema hivyo. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi sio kukosea. Hata Musa pia yuko mbinguni alikosea, aliua watu, makosa yale, ila hakufanya dhambi, hakufanya dhambi, amekosea, hajui. Haya, uasi ni nini? Nini maana ya kuasi? Soma Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Nini maana ya uasi? Nataka baadaye niseme ufunuo, maana kuna vitu hivi vitatu hivi vinaendelea hivi, kufuru na chukizo vinaendelea. Warumi Warumi sura ya kwanza mstari wa 4, hebu soma.
Sura ya kwanza.
Anasema hivi, soma
Na kudhihirishwa kwa uweza.
Warumi sura ya kwanza, sorry, mstari wa 18. Anasema hivi kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu na wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Tafsiri ya uasi ni mtu anayeipinga kweli kwa uovu, ndio tafsiri yake inasema kwenye Warumi hapa. Biblia hatuitafsiri kwa akili zetu, sawa sawa eh? Biblia unatafsiri kwa maandiko yenyewe, naelewa vizuri eh? Kwa hiyo tafsiri ya dhambi ni uasi. Tafsiri ya uasi ni nini? Ni mtu anayepinga kweli. Kwa nini? Kwa uovu. Ndio uasi huo. Mtu gani anapinga kweli kwa uovu?
Kabisa umethibitisha mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu kabisa nimekuombea na umeona Mungu amekutendea kabisa, umeona yani umemwona Mungu kupitia mimi kabisa, umeona kabisa, umeona. Alafu kesho unanitukana, mtumishi gani huyu? Mtumishi gani huyu? Wakati jana nimekuombea, jana nimemwita Mungu kwa ajili yako na ukamwona Mungu. Naelewa vizuri eh? Kabisa nimeona Sara amempokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nimeona kabisa kwa moyo wake kabisa, moyo wake nimeuona kwamba kabisa amemwendea Mungu kabisa. Alafu kesho namsema huyu, huyu ana ulokole gani huyu sasa huyu? Wakati kwa moyo wangu, kwa macho yangu nimeona kabisa amempokea. Au nimemuona Mama Junior kampokea kabisa Kristo kabisa kwa moyo, bila kujali huku nyuma alikuwaje, kaanza kumshika Yesu vizuri, anatembea naye, anajitahidi. Kesho nasimama anasema hamna wokovu hapa, hakuna kitu hapa, huyu nini? Uasi huo naipinga kweli. Kwa nini? Tanzania ndio tuko hivyo. Watanzania wengi wameona kabisa Mungu ameshughulika Tanzania hapa kwa kupitia mimi mtumishi wa Mungu, wameona kabisa, wameona kabisa. Wengine kabisa wakanishukuru, sante mtumishi kwa ajili ya Mungu anayekutumia. Wengine wakatoa na sadaka ndogo na kubwa, ingawa wengine wametoa sadaka kubwa kabisa. Kesho mtumishi yule yule ambayo walimsifia leo wakatoa na sadaka kabisa hiyo, wakatuma kwenye nini hii Airtel Money hapa benki kabisa, wakatuma. Kesho mtumishi yule yule wanamtukana, muongo wewe, huna kitu wewe. Mimi nimetumwa na nani? Na Mungu. Unafikiri Mungu atafanya nini hapo? Unafikiri Mungu atafanya nini hapo? Ndio ile mtu ataombewa kila mahali, mambo haiwi. Sasa hebu naomba ufungue Zaburi hii ya 105:14. Nataka sijaenda kwenye, nataka tuanze kuelewa kwanza hapa, alafu niingie kwenye vitu, maana nimeonyesha yani vitu vikubwa.
Hakumwacha mtu awaonee,
Hakumwacha mtu aonee.
hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao.
Hata wafalme walikemewa kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya Waisraeli. Hata Mungu alikemea, hakuacha tu waonewe, alikemea mpaka wafalme, mpaka viongozi amekemea. Anasemaje?
Anasema hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Mstari wa 15 akasema akisema, msiwaguse masihi wangu
Akisema msiwaguse masihi wangu, endelea,
wala kuwadhuru nabii wangu.
wala msiwadhuru manabii wangu. Malizia.
Akasababisha njaa katika nchi.
Akasababisha njaa katika nini? Madhara ya nini? Ya kugusa masihi wa Mungu na nini? Na manabii wa Mungu, ambao kabisa umeshuhudia kweli, ukaenda ukawagusa kwa uasi, matokeo yake njaa inaingia. Kuna watu wana familia zina njaa mwaka wa 8 huu. Alimtukana mtumishi mmoja huko mtaani, alimuona tu ana spika yake hivi anahubiri, akamtukana, hamna kitu hapa huyu, njaa zinamsumbua sumbua tu huyu. Siku hizi watumishi wana njaa kweli, hawana hela, wanatafuta hela. Akamtukana pale hivi na watu wakasikia. Bwana akasikia, akasirika, anapigwa njaa maskini. Ombea na kuombea wapi? Ombea na kuombea wapi? Leo nimeonyesha hicho kitu cha hivyo sana kusali wapi? Kwa nini ametukana mtumishi? Mimi hakuna mtu ananizungumza vibaya alafu akapona. Hakuna, hamna. Nakwambia hivi, Hamna. Chunguzeni hata hapa watu wanaosema vibaya, hata hapa kwenye tu mtaa, chunguzeni wote wanaonisema kwa mabaya, kwa dhambi na makufuru, kachekini maisha yao yakoje, wana njaa. Chunguzeni mtaona wana njaa. Kwa sababu gani? Mimi ni masihi wa Bwana. Masihi maanake ni mteule aliyetolewa na Mungu kuhudumia nini? Jamii yake. Si unanielewa? Wapi unapata uhalali wa kumgusa Masihi? Pale anapotenda dhambi. Naona vizuri eh? Pale anapotenda dhambi. Dhambi ni nini? Ni uasi, sio makosa, sio makosa. Wapi napata uhalali wa kumzungumza Sara? Pale anapofanya dhambi, sio kukosea. Ni mwanadamu huyu. Unaelewa vizuri eh? Mama Sesi ni mwanadamu, hajui kila kitu. Kuna ambavyo anajua, vingine hajui. Sometimes atakosea huyu. Nikianza kumkufuru huyu, hamna kitu hapa. Usimuone tu hamna kitu hapa, naanza kumkufuru. Mimi ninaye kufuru, asema hivi, Bwana anapiga njaa. Si tu watu wa kawaida, anasema hivi, mpaka wafalme nimewazuia, wafalme, yani viongozi wanaokufuru watumishi wa Mungu kweli, mtaona. Mimi kuna viongozi kabisa wamenikufuru, nasema hivi, mtaona. Mimi ni kama nabii Elisha, mtaona tu, mtaeni, mtacheka, mtaona tu. Na wengine tayari imeshaanza njaa, tayari zimewaingia. Kwa sababu gani? Sifanyi mambo yangu, nafanya ya Mungu. Sio naelewa, lakini hebu mimi nitoke. Kwa mfano, ni mtumishi wa Mungu hapa kanisani, sio mhubiri, ni mwimbaji, si ndio? Anamtumikia Mungu huyu, anamtumikia Bwana, anamtambua hata kama ni rafiki yako, ni mdogo wako, ni ndugu yako, Bwana anamtambua kwa kazi ipi? Ya uimbaji. Mwingine labda ni mtu wa usafi, si ndio? Yeye ndo anafanya kanisa linakuwa safi. Bwana anamtambua kwa madhaifu yake jinsi alivyo. Ukimgusa kwa makufuru na machukizo, Bwana hatakuacha. Nasema hapa Watanzania, tuwe makini, tuwe makini. Mimi sichezi, sifanyi mchezo, sifanyi mzaa mzaa hapa, sifanyi mchezo. Nimeacha shughuli zangu tu nzuri huko. Kama ni swala la kidunia, nimeacha kazi sehemu kabisa nzuri, nimeacha mpaka na familia, mpaka na mtoto mahali huko nikaacha, nikaja kufanya kazi ya Mungu hapa. Sijaanzia hapa nilikoanzia, na nitaweka mpaka na nini, siku moja nataka documentary watu waone nimeanzia wapi. Tumeanza kwenye mavumbi, tumeanza huko au nimeanza huko kwa mpaka leo hii nikisema jamani, kuna jambo hili ni bora ushauri usikufuru, ni bora ushauri usikufuru, usiweke machukizo, baadaye itagharimu familia na nchi kabisa. Kwa kiongozi inagharimu nchi, kwa mtu mmoja mmoja, yeye na familia yake. Umaskini hauishi, magonjwa hayaishi, matatizo hayaishi, hakuna utulivu. Jamani, mnaijua Israeli, si ndio? Imetulia? Hamna utulivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Walimkufuru mpaka Yesu. Israeli haiwezi kutulia ile siku inatulia, ndio mwisho wa dunia, ndio mwisho wa dunia. Amekuja mwana wa Adamu kuja kuondoa ile nini, kuondoa ile laana, ndio mwisho hapa. Kwa sababu gani? Wanaongoza kwa kuwaua manabii wa Mungu, lakini si tu kuua na kuwakashifu na kukufuru. Haina utulivu ile nchi. Bwana asifiwe sana. Naomba niingie kwenye kile ambacho nimeonyesha.
Hapa nataka niongee kiutu uzima, na nataka usikae kama mtoto, usikae kama mtoto. Kaa na mindset na akili ya kuchambua, sawa eh? Yaani usiende na jumla, nenda na nini na kuchambua. Nimeonyeshwa usiku kuamkia leo kwa njia ya ndoto, nikaona niko huku kanisani hapa, nikamwona mama mchungaji hapa, mimi huyu nimeweza kumuita mama sisi nikamwona mama mchungaji hapa, na mama amezoea kuniita Mkombozi. Nafikiri wewe mnajua eh? Majina yangu ya nyumbani haya, nyumbani huku kwa nyumbani hapa, ukaenda kule kwa bibi yangu Marangu kule Uziguani ni Mkombozi. Hii Steven ni hii tu ya, lakini hasa ni Mkombozi. Nikamwona mama amekaa hapo nje anapiga kelele "Uwi, uwi." Sasa mama tena na nini tena? Mama ana shida gani tena huyu? Kunitia jakamoyo ana shida gani tena? Kuna jambo fulani tuliongea mimi na yeye, jambo fulani alikuwa ananiambia, unajua bana, sasa hivi hali sio nzuri, hebu usiende mahali fulani. Sasa alinielekeza, mimi nikawa nishaelewa tu. Sasa mama tena kelele za nini tena? Sisi tumeshaongea imeshaisha. Ui, ui, nikamfuata nikamwambia, mama nini tena? Nini? Kuna shida gani? Akaniambia Mkombozi, Mkombozi, maneno, maneno, maneno. Kaambia maneno gani? Maneno, maneno, maneno. Nini? Maneno. Nini? Ananiambia machukizo, machukizo. Ananiambia kabla kuna nini? Akanitajia mama mmoja, sawa eh? Mmejua eh? Akaniambia huyo mama huyo anaongea huyo huyo. Nikamwambia mm. Akasema hapana bana, mimi mbona huyu mimi mbona sina tatizo na yeye. Nikamwambia kwa sababu ni hivyo, mimi nitaenda kumuona. Nitaenda kumuona alafu nimuulize. Maana sijui hata ni maneno gani. Kweli nikaenda pale vizuri, nikamwambia hey, mama, hey, habari. Nikamwona huyo mama amekaa na majirani fulani au majirani nisiwaseme sasa. Nikamsalimia, habari yako mama? Eh, nzuri. Hivyo uchangamfu ule. Nikamwambia haya. Hivi kuna siku mimi na wewe tumeshawahi kupishana? Ananiambia hapana mtumishi. Kuna siku mimi na wewe tumewahi kugombana? Ananiambia hapana. Nikamwambia kwa nini maneno? Mara nikaona sasa amebadilika sura, akatoka yeye sasa, mwanangu huyu. Nikamwona mwanangu huyu hapa, na nitaka leo awepo hapa nimwombee rehema. Nikamwona yeye, nikamwambia Mungu, kwa hiyo ni huyu? Ananiambia ndio, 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 ndio. Nikamwambia wewe ni nini? Ni nini? Kwenye maono nikaona tu anaomba msamaha. Sasa Bwana akanionyesha picha, akanionyesha picha kana kwamba kuna kitu alitamani nimsaidie. Okay, nimeona alikuwa anauza kitu fulani hivi, alikuwa anauza kwenye maono, niseme hapa, alikuwa anakiuza. Nikamwambia hebu pelekea mama haraka, yeye akachelewa kwenye maono yale. Nikamwambia mama, kwa sababu amechelewa, hebu tu angalie sehemu nyingine sasa, sababu muda unazidi kwenda, watu watakiwa wapike. Hebu angalia hilo jambo sehemu nyingine sasa. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo nikaona kwenye ile maono, baada ya vile nikaona anasema mtumishi gani huyu? Mtumishi gani? Alafu kuona kwenye engo ya mahusiano hivi, yaani kana kwamba alikuwa anaongea kama kufuru au chukizo. Mimi nasema ndio maana mimi sitaki urafiki na mtu ili nini? Saa Mungu ananionyesha mambo niweze kusema, maana ukiwa rafiki yangu kuna vitu hapa sitaongea, kana kwamba anakasi kwenye eneo la kama kwenye ndoa yangu hivi au yani kwenye Mungu hajaniwekea wazi vyote, lakini nimeona yeye na kama kuna kakuu fulani hivi yani anakalisha maneno ya makufuru, anakalisha yani anazungumza hivyo, yani anaongea hivyo.
Na watu wanapokea yale maneno wanayaamini. Naelewa vizuri eh? Nikamwambia, kwa nini kunitenda haya? Mimi ninayekusaidia na ninayekupambania, kwa nini kunitenda haya? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kunikashfu? Kwa nini? Akaniambia, mtumishi, nisamehe, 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 nisamehe. Alafu nikaambiwa mheshimu. Kwenye maono nikaambiwa mheshimu. Hicho ukitafsiri pale, okay. Na baada ya hapo ndio sasa nikasikia sauti baada ya hapo ikaniambia kwamba ndio maana siwabariki wa Tanzania. Yaani nimekuja kwa picha yake hapo nikaambiwa ndio maana siibariki Tanzania. Nikitafsiri hapo, inawezekana hajasema, ila hana muda mrefu atafanyaje? Yaani atanikufuru muda sio mrefu, kama Yesu alimwambia Petro, akamwambiaje? Jogoo hata wika jogoo, alimuona mapema. Sasa inawezekana amesha kufuru au anaenda kufanyaje? Kufuru, na hata kuwa mwenyewe nimeona na kabisa, nikaona na majirani wengine na kabisa nawajua. Kwa nini imekuja picha ya huyu mama baadaye ikabadilika, kwamba kuna watu wanafikiria makufuru ya mtumishi yanatolewa na mtu huyu, kumbe sio yeye, sio yeye, chanzo chake ni mwanangu huyu. Naelewa vizuri eh? Yani mambo yani okay, sometime tena, yani mambo yanaanzia kwake kwenda labda ni pale ofisini kwake, huu ni mfano tunatolea yani, sawa eh? Au labda ni pale anapoishi au watu ambao wanakaa nao, kuna vitu wanavizungumza kwa Mungu ni machukizo. Jamani, mimi siwezi kuonyesha hivi vitu alafu nikanyamaza. Nilimwambia huyu baadaye ampigie simu awepo ili nimwombee hapa, nimwombee rehema. Ukweli nampambania atoboe. Hata Mungu alinipa unabii. Kuna siku nilikuwa namwombea, sasa Mungu, huyu binti amefanyia kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka ile siku hapo nje natekwa, aliwasha kelele mpaka anataka aingie kwenye gari, yani niingie naye, yani hivyo mpaka ilibakia, nikaambiwa ilibakia nusura agongwe na ile gari. Kwa kweli nilipoona ile, nikamwambia Mungu, huyu binti amenitendea kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Na hata pia kwenye kuhojiwa pale kwenye ile mtandao hakuwa na aibu, anasema tu ukweli. Kuna wengine kabisa wanaminyaminya maneno, lakini yeye alinyoosha. Kama Mungu, kitu ambacho huyu binti amenifanyia ni kikubwa na si kwangu, ni kwako. Akaniambia nitamuinua kwenye uchumi na nitampa mshahara wa kiasi kadhaa. Na kweli nikamuita, nikamwambia wewe, kuna kazi Mungu anakupa ina mshahara huu hapa, haina muda mrefu, haina muda mrefu, Bwana anakupa kazi. Na nafikiri kama tayari imetokea. Naambiwa sasa, naambiwa sasa amefanyaje? Amekufuru kwamba Mungu anataka fanye, anataka afanye, aondoe sasa ile baraka. Naambiwa amekufuru mtumia, yani amekukufuru, amenikufuru mimi kwako. Kwa hiyo Mungu anatakaje? Amletee njaa. Nimeonyeshwa jamani, nasema nilichofanyaje? Ndio jamani, msifurahie ninapowasema wa dunia, maana naonyeshwa hata pia wa hapa naona kwamba amekufuru. Kuna neno amezungumza ambalo sio Mungu hakuniambia kabisa lakini ambalo nimeligundua pale bwana, kama ile la mtumishi gani akiwa ana sababu za kwake, nimeonyeshwa hivyo akishirikiana na kuna wamama wawili Mmoja huyu hapa hapa, mmoja huyu hapa, nikisema hapa hapa, sisi mnajua, na kuna mwingine yuko maeneo ya huku upande wa chini huku, alafu kuna na wengine anaambia hawa nawapa njaa, ninawapa njaa ya kudumu, ndicho hicho. Lakini kwenye maono nikaona anatubu, nisamehe. Umeona eh? Nisamehe. Sasa ukiona vile, maana yake nini? Anatakiwa aje nimwombee nini? Rehema. Mungu amrehemu. Sometime amekosea tu, wala sio dhambi. Yani sawa, unajua kuna mtu inawezekana amezoea kuongea, sawa eh? Kumbe kule kuongea kuna mkufuru nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuchunge midomo ya kwetu, tuchunge midomo yetu. Mimi ni rafiki yenu. Ah, sio rafiki, maana rafiki ni mkataa, ingawa ndio ni rafiki, si ndio? Eh, tu hivyo tuende, ndio hivyo, si ndio? Wengine mimi ni jirani, wengine mimi ni ndugu, ni ndugu, wengine kabisa tumezoeana, tunapiga stori, tunazungumza, lakini mimi ni nani? Ni masiwa nani? Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio maana na uwezo wa kukuombea ukapona. Akikuombea mtu mwingine huponi, lakini mimi nikikuombea unapona. Kwa hiyo hata kama tunazungumza kama ndugu, kama rafiki, usisahau mimi nina ndugu yangu, simtaji jina hapa, ana njaa mpaka leo hii anayo. Kwa nini? Amenitukana, kanitukana, kanitukana, mama namjua, kanitukana kisa pesa tu, pesa shilingi, akantukana tusi la kunikufuru kabisa. Navyoongea hapa unasikia huyo ndugu nakwambia, na sikutumi sikutumi. Ndio shida ya mama. Mwezi wa nane, mwezi wa nane kuna mtu anakufa. Siku, umesema sasa nisikwambie, kwa sikwambii. Mwezi wa nane Bwana ameniambia tujiandae kwenda kuzika kiuchumi, kimazingira. Mwezi wa kuanzia mwezi wa nane kusogea mbele hivi, kuna mtu anafiwa, anafiwa. Mwezi nimeambiwa mwezi wa nane tena nimeona kana kwamba anafia mazingira ya Tanga, yaani sio yeye, ila anafiwa, anafiwa. Kwanza Mungu alisha, hebu nisiseme, lakini okay, kidogo tu. Kuna ambao tayari Mungu alifanyaje? Alimfutafuta hivi, yeye hajui, hajui, lakini mdomo wake ufanyaje? Unamponza. Ameshafutafuta huku, futafuta, futafuta, futafuta. Kuna mmoja amebakia naye anaenda na akiendelea na huo mdomo, naye anafanyaje? Anaondoka. Nimeonyeshwa leo kwamba wewe mtumishi unang'ang'ana, bariki Tanzania, bariki, bariki. Naambiwa na wabarikija hao watu wanaonitukana, na wabarikija hao watu wanaonikufuru, na wabarikija hao watu. Jamani, hivi natamani mngevaa viatu vyangu, yaani nyinyi mngevaa viatu vyangu alafu mkaelewa kwamba wewe una uchungu na watu. Jamani, hivi, unajua mbona sasa hivi hapa mmekuja hapa usiku, si ndio? Kiu yangu nione kwamba kuja yako hapa isiwe nini, isiwe bure. Ndio kiu yangu, yaani isiwe bure. Kuabudu kwako hapa kanisani natamani yani isiwe bure, yani isiwe bure, yani umuone Mungu. Sasa naambiwa ni sawa mwanangu, ni sawa, lakini ona Wananikufuru hawa kila siku. Kivipi? Angalia wanapokuongea vibaya vibaya hivyo, wanakuongea kwa nini? Kwa machukizo na makufuru. Ndio mfano mojawapo kati ya kitu ambacho Bwana pia ameniambia. Nakumbuka nilipita juzi kwenye changamoto ya mahusiano hapa ndio ya ndoa, eh? Nakumbuka eh? Na mimi bahati nzuri, mimi sinaga mambo ya siri siri. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa eh? Nyinyi mwapata mjifunze kupitia wapi? Hapa kwangu, kwamba napita pagumu kwenye ndoa, alafu uangalie natokaje, si ndio? Ili na wewe akikukuta ujue jinsi fanyaje ya kutoka. Yaani napita pagumu na waambie bane, napita pagumu hapa, alafu angalieni navovuka, si ndio? Ujifunze wewe kwamba huyu mtu amerudije. Yaani nimepita kwenye bonde la nini la uvuli wa mauti, alafu nikatoka. Wewe kwako ujifunze kwamba huyu hapa amevukaje, jinsi alivyovuka, njia ile inayofanyaje, tumia. Sasa ile issue ambayo nilisema hapa ya marriage ile pia imezungumzwa pia, fanyaje, lakini haijazungumzwa kwa baraka, kwa uchafu, makufuru na machukizo, kwa uchafu. Jana kwenye maombi Bwana akawa ananisemesha, ananiambia uchafu, uchafu, uchafu. Hata juzi pia Jumapili ile ndio uchafu. Hata Bwana, uchafu gani? Naelewa vizuri eh? Hakuna mtu ambaye anasema kwenye ile Mathayo 7 ile anasema anayesikia maneno yangu na kuyatii atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Pepo zikija zikipiga ile nyumba haitaanguka. Kwamba kuokoka sio guarantee kwamba hautapita nini changamoto, ila ukisikia maneno ya Kristo ukayafanyia kazi, changamoto zitakuja, hutaanguka, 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 hutaanguka. Utapita pagumu katika uchumi, lakini hutaanguka. Utapitia ugonjwa mzito mkali, lakini hutakufa wala hutaanguka. Watakuteka, hatakuua. Kwa sababu gani? Anaisikia maneno yangu na kuyatii. Anasema asiyesikia maneno yangu na kuyafanyia kazi atafananishwa na mpumbavu aliyojenga nyumba katika nini? Mchanga. Pepo zikija chini, tena kwa kishindo. Kwa yule ambaye anayesikia na yule ambaye hasikii, wote changamoto ni ile ile. Lakini huyu ambaye hasikii sauti ya Mungu vizuri na kufanyia kazi, changamoto ikija ni mziki, ni kishindo, kishindo. Sasa mimi nawaambiaje kwamba changamoto tunapita, lakini mimi navukaga hivi. Wakati mwingine Mungu anaweza akanitumia. Kuna vitu vingi nimevigundua vingi sana vya kiutawala, yaani vingi nimevigundua vingi sana. Kwa kumbe ndio maana Mungu aliruhusu nifanyaje nipite huku. Nimegundua siri nyingi mno za kutisha na za ajabu. Nimegundua vitu vingi sana, vingi mno. Unagundua kumbe, kumbe, kumbe Mungu aliamua nipite ili nikija hapa sasa nikwambia wewe asiyepita hapa, pita hapa, basi ujue hilo neno lina hakika. Kuna wakati Mungu ataamuru upite hata kwenye maisha fulani magumu, si ndio? Ili tujifunze. Hata ni ugonjwa tu, ukaumwa tu, kumbe ni Mungu anakufundisha tu, anakufundisha tu kwamba ili uweze kujua. Si mnaelewa lakini nachoongea? Jamani, sipigi story hapa, ndio nasema kile ambacho Bwana ameniambia. Wamama mlioko hapa Huduma ya Kristo na kule kwenye mtandao, tupunguze maneno. Wamama, punguzeni maneno. Najua kuna ambao tayari wao masuala ya maneno wameacha. Wamama, punguzeni. Ni bora mjadili kwa mashauri, kwa kushauriana, lakini sio makufuru na machukizo.
Hata ili kanisa hapa letu hapa Arusha lingefika mbali sana, mbali sana. Kwa nini leo hii tuko hapa na Mungu amenizuia kwamba kanisa nisiliongeze? Kwa nini? Mungu ameshaona kwamba kuna shida hapa. Mtu anahudhuria maombi vizuri hapa, baadaye anakaa pale nje anatoka na kanisa, alafu anataka abarikiwe. Yaani anakuja maombi vizuri hapa, anaomba baraka vizuri, akitoka hapo dakika 2 matusi yanaanza, kashfa zinaanza, kejeli zinaanza. Si tu nyinyi au si tu miongoni mwenu, maana sio wote. Kuna ndugu mmoja kabisa, Bwana alinisemesha kwamba anaenda kuwa mbunge, mwalimu, anaenda kuwa senator, kuwa member pale, kuwa mbunge. Amenisemesha na akaniambia, nikaongea juzi ya wale ambao huyu Mungu alimtukana akaniita muongo, huna chochote wewe, muongo wewe, alafu baadaye anakutumia sadaka. Umeona wanadamu hawa? Umeona wanadamu hawa? Alafu baadaye pup, M-Pesa pup imeingia. Sasa jamani, yani hawa watu wanacheza na Mungu, wanacheza na Mungu,
Wamejitia.
wanacheza na Mungu. Nimeacha mpaka naongea leo hii, sina tena muda wa kupokea simu yake na wala hata sijibu SMS, yani kabisa, nimeacha kabisa kabisa kabisa. Kwamba tunaishi maisha haya, wakati mwingine hata pia hao marafiki niliokuwa nao hujui wanakufanyia nini, hujui mbona wanangu wanaharibika haribika tu, kuna nini? Mbona hali yangu ni mbaya? Kumbe miongoni mwa watu unaoishi nao kuna mmoja usiku anakuvulia nguo, usiku anakutengeneza, wewe hujui. Ah, ni kawaida tu, kumbe sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Kuna ndoa moja mimi nilivunja wa mtu, lakini sio hapa, nilivunja. Mwangalia very innocent, yani hana hatia kabisa. He. Angalia yule ndugu sasa kaungana na dada zake wanafanya uchawi, wanayemroga anashirikiana na ndugu zake kumharibia. Amepata ana kazi kenye mshahara kwamba huyu atakuwa na nguvu, atakuwa na power. Lakini sasa bahati nzuri huyu tangu ujana ni mtu wa Mungu, anamshika Mungu. Nini imetokea? Bwana akamtenga, akampa distance, umbali, tu, akahama tu nyumbani tu, harudi nyumbani kwa miaka mingi. Siku alikutana na mimi, hebu kwanza jambo hili niliombee, kaambia Mungu, angalia hii ndoa nifanyeje? Natamani niwaunganishe bana, nasema hivi, heri mpatanishi, si ndio? Eh, natamani niwaunganishe. Nikaambiwa we acha acha. Nikaambia kwa nini? Nikaambia kwa nini? Nikaambia, angalia hapo. Nikaona giza nene limetanda, liko mahali hapo, yule baba yuko hapo. Kaambia hivi, cha kufanya unganisha watoto na wazazi, lakini si baba na mama. Nikaambiwa hivi, nikaona ile nini tai yango, yani imekaa hivi, yani imekaa hivi, umeona hivi hivi hapa hivi, umeona? Alafu nikaona hapa yuko baba, hapa yuko mama, umeona hapa eh? Alafu hapa ndo kuna watoto. Kwa hiyo Bwana akaniambia hivi, usiunganishe hapa, maana hapa pana giza. Unganisha hawa watoto kwa mama na kwa baba, hapa hawa wawili wasiungane. Siku akiungana, huyu mama anakufa. Unafanyaje? Unafanyaje? Vunja. Ni hivi, itafuta nini? Divorce. Tafuta nini? Talaka. Alivyoanza tu, mishale ikaongezeka, mishale ikawa mingi, mara anaona radi imepiga imechukua mtu pale kwake, yaani na baada ya kweli, baada ya ile ndoa kuvunjika, kuna vitu hapa mbele vimemtokea vingi sana vikubwa sana vya ajabu, ambako wewe Usingepita hapo. Ni ajabu sana. Jitie moyo, jitie moyo. Ni Mungu anafanyaje? Anakuokoa. Usirudi nyuma. Na siku utakayorudi huko nyuma, wewe sio mwanangu tena. Na kabisa ukimrudia huyo mtu wako na kabisa kanisa hili hama. Hama kabisa. Maana Mungu hajaniambia. Baada ya pale mama ameishi maisha mazuri. Ninapoongea leo hii ni mtu mwenye amani, ni mtu mwenye furaha, na yeye angalau ana utulivu wa maisha. Ndio nasema hapa kama story, lakini ndio maisha tunafanyaje? Tunayoyaishi. Nchi ya Tanzania kwa nini haibarikiwi? Makufuru na nini? Na machukizo haya yanaendelea. Nataka leo tuombe tu kwa muda mfupi sana, kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Kwa muda mfupi tu, dakika 3 tu nafikiri zinatosha kwa ajili ya kutubia nchi, sawa eh? Kutubia na familia zetu na sisi wenyewe makosa yetu. Baada ya hapo tuombe tu mwezi wa 7, alafu tuendelee. Nitamani leo yule mama angekuwa hapa. Yuko wapi? Amepiga simu. Maana nitamani hata kama leo hatakuwepo, basi hata ni kesho Jumatano mwambie aje badani nimuombee. Mungu amrehemu. Natamani afanikiwe tu. Ukihudumia watu wako waone wanafanyaje? Wanafanikiwa. Hata pia Yesu alisamehe, si ndio? Wanampiga lakini anasema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa. Hawalaani, anasemaje? Baba wasamehe, maana hawajui wanafanyaje? Walitenda. Hata huyu pia hajui anachotenda. Kwa hiyo nataka tu awepo, ni mhoji tu, alafu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, endelea kuomba rehema, omba tu rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Kila mmoja tu omba tu Mungu akurehemu, Mungu tu akurehemu, Mungu tu akurehemu. Omba tu, omba tu rehema. Yamkini kuna siku litamka umesahau, haujui. Bwana akurehemu tu, akurehemu tu. Yamkini ulishiriki makufuru, maana wewe mwanadamu wakati mwingine haujui. Bwana akusamehe tu, akusamehe tu. Omba tu rehema. Bwana unirehemu, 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 unirehemu. Turehemu wa Tanzania, turehemu wa Tanzania. Tumekutukana wewe, tumefanya machukizo. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, Bwana utusamehe. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Bwana Mungu Elohimu Adonai, Baba utusamehe, tumekosea e Bwana. Wengine e Bwana kwenye kusema kwetu, wengine e Bwana kwenye utumishi wetu, kwenye maombi, kwenye mahubiri, kwenye kusema, kwenye ushauri, kwenye kuzungumza. Bwana samehe watu wako, samehe watu wako, tusamehe e Bwana, futa majina yetu e Bwana Yesu kwenye kitabu cha hukumu ambacho kimempa Ibilisi uhalali wa kutushambulia. Bwana utusamehe, Yesu utusamehe, Bwana utusamehe, tusamehe mfalme wa amani, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana Yesu. Ye mandarabasika shaka mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Baba utusamehe mfalme wa amani. Oh, ponya vinywa vyetu, ponya vinywa vyetu, tuponye mfalme wa amani. Ponya e Bwana Yesu, weka mngojezi kwenye vinywa vyetu, weka mngojezi e Bwana, ili watu wako tusiropoke, watu wako tusiropoke maneno yasiyofaa kwa watumishi wa Mungu, kwenye kazi yako, kwenye njia yako. Bwana, weka mngojezi, weka mngojezi, weka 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 manda rabasika sheka mantoriana rabasika. Bwana unisamehe, unisamehe Yesu, unisamehe, samehe Bwana Yesu kanisa lako la huduma ya Kristo Tanzania, huduma ya Kristo Afrika, huduma ya Kristo ulimwenguni.
Baba utusamehe. Mantorianda rabasika sheka manda rabasika manto manda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, naomba uniponye na njaa ile ya laana, niondolee njaa kwenye maisha yangu. Najua kabisa nilikosea, lakini naja kwako Bwana, niondolee njaa, niondolee njaa kama ile ya Israeli. Bwana uniondolee, ponya familia yangu katika njaa. Sema ile roho ya njaa iliyonishikilia kuanzia sasa, naondoa halali wake kwa jina la Yesu. Roho ya njaa niachie, niachie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, kemea roho ya njaa sasa. Omba tu hapo ulipo, omba tu, omba tu, ombea familia yako, ombea mke wako, mume wako, watoto wako, yamkini walikosea. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu hapo ulipo, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mantarianda rabasika yeke shanto manda rabasika sheka manda rabasika ye manta rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Masha kamanto rianda rabasika manda rabasaya meka shonto rianda rabasika, katika jina la Yesu niondolee njaa, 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 njaa. Baba, niondolee njaa, ondolea watoto wangu njaa, ondolea kanisa lako njaa ambalo umenipa kusimamia, ondolea watu wangu njaa, maana walio wangu ni wako Yesu. Baba, waondolee njaa, waondolee njaa, ondolea nchi yangu njaa. Mashakamanto rianda rabasika male manda rabasika sheka manda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kunisamehe. Basi naomba ushike sadaka yako ya shukurani vizuri, shika tu vizuri kwenye audio na video. Kama sadaka yako ipo katika simu, unashika ile simu yako au mkono wako wa kulia nyosha juu, mwingine weka moyoni. Kule kwenye video, audio na kule YouTube hivyo hivyo kabisa. Mkono wako wa kulia nyosha juu, mwingine weka moyoni. Tumshukuru Bwana, lakini pia niombe kwa ajili ya mwezi huu wa saba ambao tumeanza siku ya leo, ukawe ni mwezi wako wa kubadilika, wa kushuhudia kwa macho. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku 30 kuja machoni pako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku 30. Baba, tumekuwa tiifu mbele zako Bwana, usituache katika majira mapya ya mwaka mwingine mpya katika roho. Bwana, tujalie mwaka wa baraka, tujalie mwaka wa uzima. Baba, ukatulinde, nami ni mtumishi wako Yesu. Wewe ukasema kwamba wewe ukawasamehe, ukasema kwamba hawajui wanalolitenda. Nami najua kabisa laiti wangalijua wanalolitenda wasingalifanya, laiti wangejua wanachokiongea wasingeongea, laiti wangejua makufuru wanayofanya na matusi na kejeli, Bwana wasingefanya. Nami nawaombea baraka, mfalme wa amani. Baba, mikononi mwetu tumeshika hazina, tumeshika sadaka. Najua kabisa haupokei fedha, ila unapokea mioyo ya shukurani. Nasi tunakushukuru Bwana, maana umezidi kuwa pamoja nasi. Nakushukuru mfalme wa amani, nakushukuru kwa ajili ya hawa mama, kwa ajili ya hawa watumishi wa Mungu, kwa ajili ya hawa watoto, hawa vijana wa Tanzania wote ambao Bwana Yesu anakupenda wewe. Asante kwa ajili yao Bwana, ukawainue Bwana, ukawakuze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Imbe tenzi namba tumefuta huu ubao kwa ishara kwamba maombi haya tumemaliza na Bwana ameyafuta matatizo yetu, amefuta kila changamoto kwenye maisha yetu. Kwa hiyo siku 30 tumemaliza.
Amen.
Siku ya kesho ibada ni saa 11 kamili iwe alama, tutaanza hapa. Mungu bado hajanisemesha kuhusu kuendelea. Kwa hiyo kama usiku wa leo nitasemeshwa, basi kesho nitawaambia, sawa? Kwa hiyo kesho tuje hapa kanisani, tuje kwa ajili ya kumsikiza Mungu. Haleluya, haleluya. Funga macho yako basi niahirishe. Baba, asante kwa wema wako na ukuu wako. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu, maana wewe unaweza yote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya siku 30 na siku ya leo tumehitimisha. Bwana Yesu, hata usiku wa leo ukatusemeshe yale tusiyoyajua. Bwana ukatusemeshe, tusemeshe mfalme wa amani, tusemeshe Bwana Yesu, tusemeshe ye Bwana. Malaika akumbushaye atukumbushe asubuhi yale yote ambayo usiku huu Bwana utatusemesha, tukayakumbuke tusisahau, ili e Bwana tukuinue wewe. Bwana Yesu ukatuponye na roho ya vifo na mauti. Bwana ukatuponye katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Bwana akubariki, Bwana akutunze kwa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Kule kwenye video YouTube namba zetu zinapita kabisa hapo chini vizuri, na tuna namba ya benki kwa iko hapo, unaweza pia ukaachilia hapo sadaka yako vizuri, na Bwana atakwenda akubariki. Bwana awabariki sana, muwe na usiku mwema.
Amen.
Kwenye.